Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Firdausi Dua Center. Yeye Huraira atatoa utambulisho huo. Baada ya yeye kumaliza, atamkaribisha Bwana Ismail ili aje kuielezea Osha Campaign. Tutulie ili mambo yapate kuendelea. Karibu sana Bwana Said Musa Huraira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sauti zetu ziko chini kwa sababu naona juba nyingi ziko hapa na juba hizi zinamwakilisha mama yetu Samia Suluhu Hassan. Uongo uongo? Sasa tunataka tukisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunalipuka kwa shangwe tukisema kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaume huko sijasikia bezi bezi zenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi watu wa kunguruma. Haya, mimi niko hapa kwa kazi moja ndogo, na kama ilivyo ada tumekuwa tukiwatembelea hapa na kuwasalimia, lakini pia kuwajulia hali juu ya mambo yenu mnayoyafanya na kuwatakia kheri pia kwenye masomo yenu ambayo mmekuwa mkiendelea nayo. Tumekuja hapa kwa ajili ya tukio moja tu, tukio la Baitul Halal ambalo litafanyika siku ya kesho tarehe 17 ya mwezi wa 8 2024 pale kwenye ukumbi wa Tanga International Hall. Wangapi wanaifahamu hapa Tanga International Hall? Bila shaka nyote mnaifahamu Tanga International Hall. Sasa kesho tuna tukio la kasida, lakini pia tuna tukio la burudani hizi ambazo zitafanyika pale. Lengo lake ni kuhuisha, lakini pia kuwafanya watu wakatoka kwenye mambo mabaya na kuja kwenye mambo mazuri. Sisi kazi yetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia na serikali yake nzima kuhakikisha kuwa vijana wanaacha mambo mabaya na kuja kwenye mambo mazuri ya halali. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwahimiza juu ya kuja kwenye mambo mazuri ya halali, lakini ukija pale utakuja kupata raha za sauti tamu. Mnazijua raha za sauti nyinyi? Raha za sauti tamu mtazisikia pale, lakini pia mtakuja kupata vitu vingi vizuri vya kujifunza juu ya maisha, juu ya mambo mengi ambayo yatapatikana pale. Lakini pia tunamtarajia kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuja kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo na nafikiri pia atakuwa na maneno mazuri ya kuja kuwaambia ninyi na familia zenu na wazazi wenu na wadogo zenu, sawa sawa. Kwa hiyo tunawakaribisha kesho tarehe 17, lakini pia leo hii jioni saa 10 naambiwa mna mitihani yenu ambayo inafanyika leo, lakini ni lazima tuwakaribishe pale Swahili Lounge Mkwakwani opposite na Vunja Bei pale Ratco, nafikiri mnapafahamu. Kwa hiyo pale kutakuwa na burudani za kasida pia zikiwakaribisha wageni wetu kutoka Dar es Salaam, kutoka Zanzibar, kutoka Kenya, kutoka Tanga hapa hapa. Kwa hiyo mkija pale ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Lakini tiketi za kesho zina viingilio, na leo hapa tuko naye Sharif Firdaus. Baada kwanza kabla ya kufanya dua atagawa tiketi hapa kwa ajili yenu ninyi na pia na familia zenu zilizoko majumbani kwa ajili ya kuwapa kuja kushiriki na sisi kwenye tukio hili. Sawa sawa. Wangapi wanapenda kasida hapa? Nyie huko nyuma hampendi kasida eh? Haya, wangapi wanaelewa kuhusu Baitul Halal? Wangapi wanaelewa kuhusu Baitul Halal? Mnaelewa wako, naona watu. Nyie mnaoelewa baadaye mtakuwa na zawadi zenu mtakuja kuzichukua hapa. Wasioelewa hao wataenda nyumbani. Wangapi wanaelewa kuhusu Baitul Halal? Haya, niwaombe sasa, saizi tumekuja na waimbaji wengi, lakini hapa tuko nao baadhi, tutawaita ili waje kuwasalimia, ili baada ya hapo waendelee na mambo mengine. Mnapenda sauti nzuri nyinyi? Nyinyi huko mameni huko nitawaletea zile sauti za kama Mama Samia ili mpate kuzisikiliza. Naomba na kabla wale kitambulisho wala wanarudi anaendelea.
Naomba sasa ni muombe Rahim. Rahim yuko hapa. Ramzi ni mwimbaji pia mdogo, naye ni mwenzenu, yuko form 2 lakini amekuja kuungana na ninyi hapa. Kwa hiyo Rahimu yuko hapa kutoka Dar es Salaam, amekuja kuungana nanyi na yeye tumpige makofi.
Makofi basi, makofi.
Kwa sababu kama una sauti nzuri alafu uitumii vizuri utakuwa wewe una matatizo. Sauti nzuri unataka uitumie vizuri, na hasa kwa vijana kama hawa, kwa vijana wenzao. Uongo uongo? Wangapi wanamfahamu Ramzi? Watu wa mitandao wangapi wanamfahamu Ramzi? Wangapi?
Shida zako. Sema na shida zako.
Asante sana. Safi. Makofi kwake tafadhali. Naye atampa tiketi yake hapa.
Mkwakwani oye! Mkwakwani oye! Kwenye hapa wote mnataka mniambia mjui kuhusu Baitul Halal. Ila mnaogopa tu au? Haya.
Waimbe.
Sema na shida zako, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako ukupeleka kwa adui yako.
Amuitikie.
Sema na shida zako,
Haya.
kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako ukupeleka kwa adui zako.
Asante.
Shida shida vumilia, zitakoma nakwambia. Shida shida vumilia, zitakoma nakwambia.
Mkubwa anachachamaa.
Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Sema na shida zako, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako. Sasa jamani, mimi nilikuwa nataka wote tuimbe. Sema na shida zako, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako hukupeleka kwa adui yako.
Asante sana. Asante sana. Huyu bwana rafiki yake Ramzi, sisi tutampa hapa zawadi yake ya sisi kule Dar es Salaam chakula cha break tunakiita Mtibwa. Kwa hiyo tutampa yeye pesa ya Mtibwa wa leo. Lakini pia tutampa na zawadi ya tiketi yake kwa ajili ya kuja kushuhudia hii kasida ikiimbwa live kutoka kwa Firdaus TV. Uongo uongo? Huu Mtibwa wake anaondoka nao hapa hapa.
Tutampa shilingi 50,000 kasoro 45,000. Maanake tumempa shilingi ngapi? 5,000. Tumempa 50,000 kasoro 45,000.
Hiyo uhifadhi atakuja kukabidhiwa na Firdaus.
Safi kabisa.
Asante sana Ramzi, tunakushukuru sana. Tunamleta sasa hapa, tunataka tuwalete waimbaji wa kike wenzenu. Uongo uongo? Namuomba sasa nimuone Mithruhi. Mithruhi yuko hapa. Mithruh, kama sauti yako koo lako halina
Msanii wa pili Nasra.
Mithruh. Huyu ni msichana mwenzenu kina, hebu nisikie makofi mengi kwake tafadhali. Wamba wamba wamba. Atawasalimia Mithruhi. Wangapi wanaijua kasida yake Mithruhi? Wangapi? Wangapi wanamfahamu?
Wangapi yuko pale? Tafadhali njoo, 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 kimbia chap chap. Njoo chap chap. Wanamfahamu Mithruh? Wangapi?
Oh, macho yanazini.
Makofi mengi kwake tafadhali. Ujumbe wake aliotupa mmeusikia? Huko Mameni ujumbe wake mmeusikia? Kwa maana mnatakiwa muinamishe macho ukimuona mtoto wa kike. Usimtazame, usimtazame, usimtazame mtoto wa kike, kwa sababu yatakayotokea hatutaki yatokee kwenye ustawi wa nchi yetu. Uongo uongo? Tunahitaji kina Mama Samia wengi wako hapa. Uongo uongo? Tunahitaji wakina Ummy Mwalimu wengi wako hapa. Uongo uongo? Tunamshukuru sana Mithruhi. Nimuombe sasa, msichana mwingine Hawa Gilka. Hawa Gilka yuko hapa, nikuombe Hawa Gilka. Chap chap.
Chap chap.
Hawa Gilka chap chap. Hawa Gilka chap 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 chap.
Wewe anaitwa Hawa Gilka.
Wangapi wanamfahamu Hawa Gilka? Wangapi wanamfahamu? Wangapi wanamfahamu Hawa Gilka? Njoo, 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 njoo.
Sogea hapa chap chap.
Wengine yuko wapi? Hapa si leo tunamwaga zawadi tu. Sasa usinyoshe una chochote.
Na yule ambaye
Unamfahamu Hawa Gilka vipi?
Anaimba.
Unajua kasida yake yote?
Eh.
Tunataka utuimbie hata moja.
Au atutajie. Shindwa kuimba atutajie. Unaondoka
Umesahau? Umesahau au huwezi kuimba? Au yoyote unaifahamu? Anaona aibu, wanaume mnamkazia macho. Basi kwa kumjua tu sisi tunampa zawadi, lakini pia tiketi yake iko hapa kwa Firdausi, atakuja kuipokea hapa. Sawa sawa. Sisi kwa kumfahamu tu tunampa zawadi, utakula Mtibwa leo. Au tuimbie kidogo, usalimie, tulete tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo zenu wazima, wanaume, wanaume, wanawake,
Kidogo imba.
Nimbe. Tamani, tamani mauti kama wewe ni mkweli, wala hamutayatamani mauti.
Aha. Asante sana, asante sana. Huyo ni Hawa Gilka. Nikuombe sasa Kipini, nikuombe Kipini, njoo na toto hapa. Kipini njoo, toto njoo.
Zainab na Toto.
Kipini njoo, toto njoo. Chap chap, chap chap.
Tuende kidogo chap chap ili mambo yaende sawa. Zainab.
Chap chap, chap chap. Toto njoo hapa. Haya. Kesho mambo ni makubwa, uongo uongo? Wangapi wanamfahamu Zai Kipini? Wangapi wanamfahamu Zai Kipini? Wangapi wanamfahamu Zai Kipini? Yule wa mwanzo tushampa zawadi. Wangapi wanamfahamu jirani yake? Jirani njoo, njoo, njoo. Njoo hapa chap chap, njoo chap chap. Njoo chap chap.
Huyu ni maarufu shule nzima, maana kwa Samira.
Huyo ni maarufu wa shule.
Tanga
Anaitwa Samira naambiwa.
Tunashukuru baadaye.
Na huyu ni Mama Samia mtupu. Unamfahamu Zai Kipini?
Ndiyo.
Unafahamu kasida kipi?
Ile kwa nini nalia machozi.
Basi kwa nini nalia anasema ataimba hapa kidogo naye mwenyewe atamfuatisha Mama Samia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo Mkwakwani oye! Mkwakwani oye! Wanaume sijawasikia. Mkwakwani oye! Kwa nini nalia machozi yangu yanatiriri? Na wewe jalia fungu langu umeshakadiri. Nitapambana mchana usiku kama hukupanganiwa sifuri. Lau hakika yenu mungemtegemea Mungu, hakika angewapa riziki zenu kama wale ndege wenye kuruka.
Asante sana, asante sana. Za kipindi na mpenzi wake, sisi tunampa zawadi ya Mtibwa Samira. Tunawashukuru sana. Toto asalimie naye kidogo, aimbe kidogo. Huyu anaitwa Le Grand Toto. Le Grand Toto. Ukimwona sura yake kama mtoto mtoto, lakini ni mtu kubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wi wa kidogo tu. Hasidi mbaya ana roho mbaya, Mola kamkana mtume kanena, ana roho mbaya, amefaulu alo nyamaza, ukimya si dhambi, sitachoka kunyamaza, nisikose radhi.
Asante.
Huyo ni Toto. Tunamshukuru sana. Wangapi wananifahamu na mimi? Na mimi mnanifahamu MC mwenyewe. Unanifahamu eh? Unanifahamu? Njoo chukue hela, njoo chukue hela. Njoo unanifahamu. Njoo wewe, njoo wewe. Njoo wewe. Na wewe njoo pia. Sawa. Njoo ni nyinyi. Ndio umeniona leo? Njoo sasa. Kwani ukiniona leo nijui? Tumpe zawadi tusimpe? Mbona mna husda nyie? Wewe unanifahamu? Unanifahamu? Haya, kwa wanijua? Wanijuaje? Basi nyinyi nitawapa 5,000 mgawane. Sawa sawa? Haya. Tunawashukuru sana saa hii kwa sababu time yetu haitutoshi. Ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye mwenye kuondoa mitihani. Usisikitike, anakujaribu Rahmani, usibabaike.
Tuimbe watu wote, tuimbe watu wote. Rudia tena hapo, usisikitike.
Baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja. Asante sana. Nikuombe sasa Madenge. Huyu bwana anaitwa Madenge, kitaaluma naye pia ni mwalimu, kwa hiyo atawapa neno moja ili tupate kupata dua, lakini zile zawadi zetu zitakuja kutolewa na Sharif Firdaus Al-Qadri.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale wenzetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ismaili Madenge, lakini sio yule kwenye gazeti. Baada ya burudani zote tumesikiliza hapa, hivi sasa ni muda wa kusikiliza ujumbe tuliokuja nao. Mpo tayari kwa ujumbe? Sisi kama Huraira Classic Tanzania huwa kila mwaka tukiandaa tamasha, tunaandaa kampeni maalumu kwa ajili ya kupeleka katika jamii zetu. Mwaka huu tumekuja na kampeni inayoitwa Osha Kampeni. Wote Sijasikia wote. Osha Kampeni ni kampeni inayozungumzia utaratibu mzima wa kuosha tupu zetu, mikono yetu baada ya matumizi mbalimbali. Nani katika sisi hapa huwa anaosha tupu yake baada ya matumizi? Nani huwa anaosha tupu yake? Wote huwa mnaosha? Wale backbencher kule huwa hawaoshi wale. Sasa tusikilizane, tusikilizane. Leo tunaelezea umuhimu wa kuosha tupu baada ya haja. Sisi kina baba mara nyingi huwa hatuna utaratibu wa kuosha baada ya haja, lakini kitendo cha kutumia tupu yako alafu usioshe hutengeneza madhara mbalimbali, huzalisha magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kampeni yetu ya mwaka huu ni kuhamasishana sote baada ya matumizi ya haja kutumia tupu zetu katika haja zetu. Kinachotakiwa ni kufanya usafi, usafi katika tupu yako, lakini pia usafi katika sehemu unayotoa haja yako. Mashuleni kwetu mara nyingi vyoo vyetu vinakuwa vichafu kwa sababu baada ya kumaliza haja zetu hatusafishi. Kwa hiyo leo sisi kama Huraila Classic tumekuja na zawadi kwa ajili ya usafi wa mashuleni katika vyoo vya mashule, lakini kuhamasishana kwa ajili ya kusafisha tupu zetu baada ya haja zetu. Kuanzia leo natumaini wote hapa baada ya haja tutasafisha tupu zetu, si ndio? Si ndio? Baada ya hapo naomba niwakaribishe uongozi kwa ajili ya kutoa zawadi ambazo zitakuwa zinasaidia usafi katika shule yetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu ya muda naona sisi tuishie hapa ili tumlete tufanye dua fupi kidogo kwa ajili yenu wanafunzi ambao mna mitihani ya taifa mwaka huu form 2, form 4, ili mambo mengine yapate kuendelea. Lakini pia dua hii kwa amani pia ya nchi yetu. Nikuombe Sharif Firdaus Al-Qadri, Sharif Firdaus Al-Qadri usogee hapa kwa ajili ya kuwafanzia dua hawa, lakini pia kwa ajili ya kukabidhi pia za
Hivyo ndivyo ambavyo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambavyo anawasili hapa katika uwanja wa Mkwakwani Secondary School ambako wanafunzi ambao wamefika hapa wengi zaidi kwa ajili tu ya kusomewa dua, lakini pia kuendelea katika lile jambo muhimu, tamasha la Swahili Baraka. Eli Mpinga Shahali, kwa hili ambalo linakuja kufanyika hapa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kuwatembelea watu wa chuoni, unazungumziaje?
Wallahi ni jambo zuri sana, ni jambo kubwa sana. Tuendelee kumkaribisha kwanza daktari, naona daktari ndo anaingia. Endelea Vasha kumkaribisha Daktari Firdaus, anaingia kwa ajili ya kuwapa zawadi mbalimbali na kutoa msaada hapa shuleni.
Sawa sawa, hivyo ndivyo ambavyo anafika Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri katika viwanja hivyo ambavyo kama unavyotazama moja kwa moja ambapo anafika hapa Mkwakwani Secondary School kwa ajili ya kuwafanyia dua hapa wanafunzi hawa kwa ajili pia ya kuendelea mambo mengi, lakini pia ataendelea kusoma dua kwa ajili ya kuombea Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya pia na wanafunzi hawa ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujua hapa kwa ajili ya jambo adhimu kabisa ambalo tumeliona hapa. Na nikwambie tu endelea kusubscribe, kushare, subscribe kupitia Firdaus TV.
Mume wa wachawi kumbe unajulikanika. Hebu tuambie unamjuaje Sheikh?
Namjua kwa jina la Kiboko ya Chawi, umeona kupitia Firdaus TV Dar es Salaam.
Makofi kwake.
Tampa zawadi.
Anampa zawadi.
Sharifu lazima ampe zawadi. Hivi sasa tutulie,
Na wale waliopewa zawadi wote wa mwanzo waje.
na wale ambao wamepewa zawadi mara kwanza ya ticket tunaomba wasogee mbele ili Sharifu apate kuwakabidhi. Wale ambao tuliwapa zawadi walikuja hapa mbele waje haraka haraka, tutulie dakika mbili ili twende msikitini tukajiandae na mitihani, tumsikize Sharifu kwa ajili ya dua.
Kwanza watu wa zawadi.
Watu wa zawadi chap chap. Chap chap. Changamka kidogo, changamka kidogo. Simama hapa juu, sogea hapa.
Walihifadhi Qur'an pia.
Na waliohifadhi Qur'an wapo ndani? Naomba watatu. Haraka njoo. Naomba watu watatu. Wala usiogope basi njoo wewe nimekuona.
Njoo, njoo, chap chap.
Chap chap.
Huyu hapa bingwa kabisa, hajaogopa kabisa.
Si hao walihifadhi Qur'an basi.
Chap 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 chap.
Waulize maswali kidogo, waulize.
Sawa.
Na wewe pia umehifadhi Qur'an?
Na unapigwa swali.
Njoo wewe mtu wa Qur'an eh? Sogea hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Zainab.
Umehifadhi juzu ngapi?
Mimi nimehifadhi juzu mbili.
Juzu mbili. Tusomee aya yoyote ya Qur'an ambayo wewe unataka leo tusomee. Tutulie, tutulie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Watu wote tusemeni Masha Allah. Aya. Huyu mmoja wa mwisho atatusomea aya moja tu, atatuwakilisha. Muda umeenda, tusomee aya moja. Anza bismillah, tusomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna maluhu wa ma.
Wote tusemeni Masha Allah. Aya, tutulie, tutulie, tumsikilize Sharif Firdausi. Watu wote wanyamaze kimya. Watu wote wanyamaze kimya. Ukiwa unacheza cheza, akikunyoshea kidole, akikwambia wewe, unaweza ukapata tabu. Kwa hiyo tulia, tumsikilize Sharif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi awi awi, asante sana. Kwa majina naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, nickname mume wa wachawi wote. Huku Tanga kuna wachawi eh? Basi mme wao nipo. Kwa hiyo huko mtaani kama kuna mchawi, mwambie mme wako kaja skuli kule. Sitokuwa msemaji leo, ni mara yangu ya kwanza kufika katika sekondari hii. Mashallah, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Wale mnaojiandaa na mitihani, Mwenyezi Mungu ajalie mpate division 1, tuweze kupata madaktari na marais na mawaziri na wanajeshi hapa. Na nimefarijisha sana baada ya kusikia mnajua masuala ya kasida, sio masuala ya miziki tu. Na muendelee hivyo hivyo, Waislamu endelee hivyo hivyo, na Wakristo endeleeni hivyo hivyo kufuatilia dini. Mwenyezi Mungu atawajalia, na mimi inshallah nitakufanyieni dua, lakini pia tutamfanyia dua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu. Sauti ni ndogo. Daktari Mama Samia Suluhu anakupendeni sana, anakupendeni sana, anakupendeni sana rais wetu. Kwa hiyo naye pia tutamfanyia dua, na dua nitakayoifanya, kuna tukio au kuna masuala yanayoendelea ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa wengine wanafanywa ukatili wa kijinsia, wanakaa kimya, wanaogopa kusema. Kwa pia hili na lenyewe tutalifanyia dua, lakini pia tutatoa zawadi. Tutatoa zawadi ya tiketi kadhaa, lakini pia wale ambao wamehifadhi Qur'ani na waliopewa zawadi awali, tutawapa zawadi leo, wasiende kula majumbani kwao, waende wale biriani. Uongo ukweli? Haya basi, usogeni hapa inshallah, tutanunua kadi 10 hapa inshallah. Hizi hapa kaka yangu Saidi Musa Ulela, tuwakabidhi hawa ili na wao waweze kuja. Njoni hapa. Hii hapa, subirini. Hiyo zawadi ya kwanza. Mwingine usiondoke.
Stop, stop, kabati.
Hapo hapo. Haya, njoo nawe binti. Ehe. Lakini watu Qur'ani inasomwa, nimesikia mtu anasema huyu kasoma sura fupi. Ndani ya Qur'ani hakuna sura fupi. Tuseme la ilaha illa Allah. Qur'ani haina sura fupi. Imesalia moja. Njoo, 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 njoo. Yule aliyeniambia analifahamu, njoo kwanza wewe. Na umepatia.
Huyu ndo aliyekujua.
Ndo alionijua huyo. Basi leta kibunda kimoja cha pesa. Leta kibunda hiki. Hiki leta hicho. Basi wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati Sijasikia.
sahihi.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati. Hebu mwambie mwenzako hiyo sio hali yako.
Mwambie hiyo sio hali yako, umekwamishwa. Haya, wewe unanijua, basi takupa mzigo na wewe siku ya leo huu. Hii. Na nyie njoni hapa tupeni pesa. Na ukiniona mimi umeona pesa. Umeona nini? Njoo. Hii. Leta kibuda kingine cha pesa.
Pigeni basi hata makofi.
Wapewe nyekundu nyekundu hiki.
Huwezi jua Sharifu anaweza akaja na huku chini. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Haya, hii.
Mwalimu Kingu anaangalia mzigo anasema nao wa kutosha.
Mwalimu na wewe kukaa mbali. Haya sasa.
Tunaomba tutulie. Tunaomba tutulie.
Haya, tusogee huku tufanye dua.
Tusogee mbele.
Tusogee mbele tufanye dua.
Tusogee mbele.
Tusogee mbele jamani.
Kwanza dua.
Tufanye maombi.
Tusogee mbele. Usisahau kutia nia.
Hebu kila mmoja aonyeshe mkono wake wa kulia juu.
Nia mama yako.
Nyosha mkono wako wa kulia. Ambaye hajanyosha mwanga. Hebu nyosha mkono tuone. Sema, ee Mwenyezi Mungu. Sauti ni ndogo, tunamwomba Mungu jamani. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako, saa hii tunaelekea kwako. Huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu, tunaelekeza maombi yetu kwako. Ilinde nchi yetu Tanzania, amani tuliyokuwa nayo iendelee kudumu. Mlinde rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, walinde viongozi wote. Ee Mwenyezi Mungu, ijalie salama sekondari hii mwaka huu iwe ya kwanza kiwilaya, kimikoa, kinchi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba saa hii utufungulie masomo, utufungulie ufahamu. Mwenyezi Mungu, tunaelekea kipindi cha mitihani. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie, utujalie tupate division 1, tupate division 1. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwajalie walimu wetu, uwape afya njema, waweze kuja kazini kila siku. Mwenyezi Mungu wakinge na shari na ajali mbalimbali za mabarabarani. Na sisi Mwenyezi Mungu uturejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani. Amin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ilahi rabbana karimu sami'u mujib. Naduka kama amartana fasabwa kama adatana bi asma'ika al-husna ya Allah. Sallimna min al-bala, sallimna min al-hasad wal usda ya Allah, min alsinatuna wa khailin lana min amrina rashada. Rabbi karimu rauf ghafir li wal waridin wal waridayya wa jamii fulanaka min almuslimin. Ilahi Mola wetu, twakuomba waja wako, waja wako madhalili tumenyosha mikono kukuomba. Kila mwenye shida ikidhi yake shida, kila mwenye haja mtatule yake haja. Ilahi wajalie wanafunzi hawa, wape siha na afya zilizokuwa njema, wape elimu, wape na ufahamu. Ya Rabbi, tunakuomba tuweze kupata madaktari, tupate manesi, tupate mawaziri, tupate viongozi. Mwenyezi Mungu nakuomba vijana hawa uwape kibali cha kuja skuli kila siku. Wale waliokuwa wagumu wa kuelewa masomo darasani ukawape ufahamu. Mwenyezi Mungu naiombea shule hii, itie nuru na utie baraka. Watoto wasidondoke maskuli, watoto wakisomeshwa waelewe, na walimu wote wape siha na afya zilizokuwa njema. Mkuu wa shule hii na msaidizi wake, walimu wa nidhamu, walimu wote wanaokuja hapa, Mwenyezi Mungu nakuomba uwape vibali vya kuendelea kuwatumikia hawa wanafunzi na kuwasomesha. Mwenyezi Mungu tunaiombea nchi yetu amani, ijalie amani tuliyokuwa nayo endelee kudumu. Mjalie salama rais wetu, mtetezi wa wanyonge, rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu mjalie salama mkuu wa mkoa huu, mjalie mkuu wa wilaya hii, mjalie RPC, mjalie OCD, mjalie diwani, mjalie mbunge, wajalie viongozi wote wa chama na serikali. Mwenyezi Mungu pia tunauombea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao Unakuja mbele yetu, uwe na uchaguzi wa amani na uanze salama na umalizike salama. Baada ya kuteremsha mikono yetu chini, dua yetu iwe ni kun fayakun. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Baada ya Sharifu kumaliza, makofi basi kwa Sharifu. Kwa hiyo ukitoka hapa utaenda nyumbani utasema mume wa wachawi amefika. Nikuombe sasa Said Musa Huraira tukabidhi zawadi, muda wetu umekwenda, ili tuweze watu kuwapa ruksa hiyo. Zawadi tunakabidhi kwa uongozi, zawadi tunakabidhi kwa uongozi moja kwa moja. Nikuombe pia
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, hivyo ndivyo ambavyo hitimisho la moja kwa moja ambalo Sheikh Dr.
Madam Salma, yeye alikuwa mwanafunzi wa Mkwakwani miaka huo 2008 alisoma hapa
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akitoa zawadi, lakini pia baada ya kuwasomea dua wanafunzi hawa, lakini pia kumwombea dua mama yetu kipenzi chetu
2008 wakati huo Sultan. Kwa hiyo sasa moja kwa moja tukabidhi zawadi.
Na zawadi hizi tunazozikabidhi ni ndoo za maji ya kunawia kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia mwalimu yeye ataona ni sehemu gani stahiki ya kuweka ndoo hizo, kama ni darasani au toilet au na kadhalika.
mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa wanyonge, rais mwenye kupenda watu, rais mwenye kutetea kila haki ya mwanadamu, kafanyiwa dua hapa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Na kama unavyoona sasa hivi ni tukio moja kwa moja ambalo Dr.
Lakini pia sabuni za kunawia mikono baada ya kumaliza haja au baada ya kumaliza matumizi yoyote ya kishule.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akigawa maji maalumu ama vile vitu muhimu kabisa,
Lakini pia wipes ambazo ziko hapa, ikiwa kuna changamoto yoyote ya maji au ya vipi, mtu anaweza akatumia hizo.
ambavyo vinapaswa kufanywa.
Baada ya hapo akipata maji akajisafisha. Lakini pia tumeleta na taulo za wasichana, ikiwa itatokea dharura yoyote.
Naam, ni Mkwakwani Secondary School hapa Tanga, maeneo ya Tanga hapa ambapo Dr.
Tunajua wasichana wanakuwa nazo, lakini shuleni hapa inawezekana ikatokea dharura yoyote, mtu akaseviwa kupitia taulo hizi, na ambapo inshallah tutakuwa tukileta kadri ya uwezo utakavyokuwa umetujalia.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa na jopo lake wametia kambi hapa, wametia nanga maeneo haya kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali yatokanayo na nuru ambayo aliyopewa Dr.
Kwa niaba ya naomba kwa niaba ya wenzangu wote tukabidhi vitu hivi kwako kwa niaba ya shule ya Mkwakwani, ili mambo mengine yapate kwa njia ya Sheikh.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri na kipawa ambacho alichopewa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Ni Firdaus TV ambayo nayo pia ipo hapa sambamba kabisa kufanya jambo kubwa kabisa. Huu ni mji wa Mwambao ukiwa umenawiri kabisa, mambo mengi, mambo mazito, na daktari hapo akikabidhi moja ya zawadi au moja ya kitu ambacho alichojaliwa kwa mwalimu wa shule hii ya Mkwakwani Secondary School hapa leo.
Asante. Baada sasa ya kukabidhi zawadi, msitoke, tunatoa shukrani kwa mwalimu, pia mwalimu atatoa mwongozo.
Siku nzuri kabisa, siku kubwa kabisa, siku ya maana kabisa, siku ya Ijumaa.
Baada ya hapo tunaendelea yeye, tutulie.
Ijumaa kwa tafsiri yetu tunasema Ijumaa ni siku kubwa, siku yenye nuru kabisa, siku ya Ijumaa.
Haya,
Sisi kama team Firdaus TV na FDC Firdaus Dua Center tumetia kambi hapa, tumetia nanga hapa maeneo ya Mkwakwani hapa Tanga hapa kwenye jambo kubwa kabisa la Swahili Baraka ambalo linafanyika siku ya kesho, siku ya Jumamosi.
tulikuwa tunataka picha na wanafunzi, subiri tukae hapa tupate picha pamoja nao. Simama hapo hapo alipo. Sawa. Mwalimu, wakati tunapiga picha tutulie, tumsikilize mwalimu atoe mwongozo.
Swahili Baraka inafanyika hapa maeneo ya Tanga, na Firdaus akiwa ni kama yeye ni kama mdhamini au yeye ni kama mtu ambaye aliokuja kutia nguvu hapa, na ndo mambo yake haya, sio dua peke yake, mpaka kwenye mambo haya ya kawaida, mambo haya ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yupo Dr.
Kwa sisi tunatoa shukrani zetu kwa kutusikiliza, uongozi, kutukaribisha, japokuwa ni ratiba ngumu, ila tunashukuru mwalimu, tunadhani tumsikiliza tu Mkwakwani oye! Basi niwashukuru sana wageni wetu kwa kututembelea tangu mwaka jana na mwaka huu.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Hapa tupo maeneo ya Tanga Mkwakwani, na leo tunaanza kuzuru maeneo tofauti tofauti ya jiji la Tanga.
Tushukuru pia kwa niaba ya mkuu wa shule kwa zawadi walizotuletea mwaka huu.
Jiji la Tanga jiji kubwa sana, jiji zuri, na watu wake ni wakarimu, watu wake wana takrima kubwa sana.
Niwaombe mpeleke jumbe kwa wazazi kuhusiana na tamasha ambalo limeandaliwa kuanzia leo na kesho kuhusiana na swala zima la
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea hapa hapa maeneo ya Tanga, hapa maeneo ya Tanga ambapo jopo zima la Firdaus TV tukiongozwa na ndugu yetu kabisa Director Awazi akifanya mambo yake makubwa kabisa, lakini Vasha pia hakuwa nyuma, anafanya mambo yake makubwa kabisa huko mitandaoni.
tamasha la uimbaji hususan nyimbo za dini. Hayo ndio matamasha ya kwenda, sio kwenda kwingine.
Fujo zimekuwa nyingi sana kuelekea katika jambo hili la Swahili Baraka hapa hapa maeneo ya Tanga, mji wa Mwambao au jiji la Mwambao, jiji kubwa kabisa ambalo mambo mazito sana yanafanyika hapa hapa.
Huyu Salma mnayemuona hapa, Salma huyu nimemfundisha hapa mwaka 2008, ni mwanafunzi wangu kabisa.
I say bwana, pamenoga sana, pamekuwa na mambo mazuri kabisa.
Kwa hiyo niombe kwa ratiba ambazo tunazo, tutatawanyika, ni muda wa mapumziko.
Daktari amefanya jambo zito, jambo la kuja kuwapa vitu mbalimbali, lakini pia kilichonishangaza bwana Vasha hapa katika mji huu wa Tanga ni kuona kwamba moja ya watu au moja ya wanafunzi wanamfahamu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kindakindaki kupitia chaneli yake.
Nafikiri saa 8 kamili tutahitajika kwenye chumba cha mtihani. Waenda kwenye chakula tuelekee moja kwa moja. Baada ya hapo, leo ni Ijumaa, tutafika katika nyumba ya ibada.
Amenishangaza kusema pia huyu ni kiboko ya wachawi au mume wa wachawi.
Naamini saa 8 tutakuwa kwenye chumba cha mitihani kwa form 2 na form 4, na wale form 1 na form 3 tutaendelea na masomo yetu ya media.
Leo nimemwona live, nimefurahi. Na shehe, ukijigundua tu kama unamfahamu shehe, basi huwezi kuondoka mikono mitupu. Shehe, umeona vita ambayo anaifanya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri.
Salamu alaykum.
Ni kweli tukio ambalo kila mtu tulitamani kuona hili kwamba je, Dr. Sheikh Sharif Firdaus wanamjua kwa kiasi gani, na kila tulivyotazama kila mmoja anamjua Sheikh na anamfahamu kwa vile ambavyo anakwambia kupitia Firdaus TV. Na ndio maana kila siku nasema Firdaus TV imekuwa ni sehemu ambayo ni kubwa na watu wanapata baraka ya kuweza kumfahamu Dr.
Asanteni sana.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kwa hivyo naam, Kama hivyo ambavyo tupo, na ngoja tuzungumze na wanafunzi, Njoo ndugu yangu. Mambo?
Poa.
Swali.
Swali.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Ismail.
Unaitwa Alfani.
Ismail.
Alfani, leo umeweza kukutana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Umemuona hapa kwa mara ya kwanza?
Ndiyo, mmemuona. Ndiyo, kwa mara kwanza najisikia vizuri sana kuonana naye. Asante sana kwa nyie uongozi wote mliokuja hapa, mliofika kutuwezesha sisi kumuona. Asante, asante sana.
Asante. Hivyo ndivyo ambavyo Mwamba anasema kwamba naye anamfahamu. Ngoja nizungumze na Ukti. Salamu alaykum.
Eh?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Aisha Makame.
Aisha. Leo umekutana na Sharifu hapa kwa mara ya kwanza, umejisikiaje?
Nimejisikia furaha kwa sababu ametuombea dua sisi hasa watu tunaofanya mtihani, na pia ametuongoza kwa wazazi wetu.
Kwa hiyo ukipata nafasi sasa ya kukutana naye tena unatamani nini umwambie?
Natamani sana mwambie azidi kutuombea dua nchi yetu, rais wetu pamoja na sisi watu wafuatao.
Sawa sawa. Sawa, nikushukuru. Hivyo ndivyo ambavyo wanasema, na sisi bana tunaenda kwa dada zetu hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Rahma. Rahma, umekutana na Daktari Sheikh Sharif Firdaus kwa mara ya kwanza. Tuiangalie kamera. Kwa mara ya kwanza umekutana naye, umejisikiaje?
Nimejisikia faraja kwa kutuombea dua.
Umesikia furaha. Sawa, niko na mwingine hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Rahma.
Rahma. Naye pia Rahma. Umejisikiaje kumuona Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir kwa mara ya kwanza katika sekondari yenu hii ya Mkwakwani?
Nimejisikia fahari kwa sababu ni mtu wa pekee na pia yani ndo mara yangu ya kwanza kwa sababu niko form 1 ndo namuona leo.
Na akaweza kuombea dua. Wewe unamwambiaje? Neno gani la kumwambia?
Allah ampe maisha marefu, awe na moyo huo huo.
Sawa sawa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Zainab Yusuf Raja.
Sawa, leo umeweza kukutana na Daktari Sheikh Sharif Firdaus kwa mara ya kwanza. Unazungumziaje?
Nimefurahi sana. Pia nilikuwa na ndoto za kukutana naye, kupiga naye picha, kuwasiliana naye. Kwa hiyo nimefurahi sana, na sio tu mimi, wana Mkwakwani nzima tumefurahi, pia tumepata dua zake. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuja Mkwakwani Secondary School.
Sawa sawa. Ukipata nafasi ya kukutana naye nini ambacho utamwambia?
Nitamwombea dua, nitamwambia.
Kamera ni director Awaze. Alikuwepo mchambuzi mwenzangu ama mtangazaji mwenzangu ndugu yangu Heri Mpinga Share. Kutokea hapa Mkwakwani Secondary School, hatuna la zaidi la kukufahamisha zaidi tu ya kuwa tayari saa 10 basi kuna jambo kubwa kabisa linaenda kufanyika Swahili Lodge. Asante.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.